Mpole, mnyenyekevu, mchapakazi hodari. Aha. Mwana mama shupavu, mwenye upendo, Samia Komando. Yeah. Amepokea kijiti, shaka hatuna, Tanzania mpya yaja.
Lakini tunaposema kwamba Iringa tunalima, Iringa kuna mazao, watu wanalima, naomba niwaambie wananchi wa Iringa hawalimi, wanaolima ni wageni wanaokuja kufanya shughuli za kilimo mkoa wa Iringa. Kwa hiyo tangu nilipopata uteuzi nilikuwa najaribu kufanya akili izunguke kidogo, nifanye watu wanaolima Iringa, sababu nafahamu watu wengi wanakwenda kulima Iringa. Watu wa Iringa wenyewe wanafanya nini? Sasa ndio tunapokuja tunakuta kumbe ndio maana watu wa Iringa wenyewe bado tunahangaika na kwamba uchumi wetu wa mifukoni ni mdogo. Asilimia kubwa ya ambao hawana ajira wanakwenda kufanya kazi kwenye mashamba ya wageni wanaokuja. Kwa hiyo wao wenyewe hawana hata ekari moja ya kulima. Tunauza mashamba, tunakodisha mashamba, wageni wanalima. Mgeni akiondoka pale alipokuwa analima panaendelea kubakia pori, kwa sababu familia hataki kulima hata ekari hii moja ya zao la biashara. Kwa nini nimesema niyaseme haya hapa kwenye baraza hili? Kwa sababu wahusika wakubwa ndio sisi tulioko humu ndani leo. Ili huo mpango utakapokuja kwetu, sisi tuwe watu wa kwanza kusaidia ili uweze kufika kwenye ngazi ya familia. Tuna mpango wa kuhakikisha kwamba kila kaya moja, ambapo na imani madiwani mtatusaidia kwa sababu kaya zenu mnazijua. Kila kaya moja inakuwa ina walau ekari moja ya zao la biashara. Biashara ya maparachichi ni biashara kubwa kweli kweli. Tutakuwa tunakutana na maparachichi huko, yanasemekana kwamba yametoka Iringa, lakini hakuna mwana Iringa hata mmoja aliyelima. Wanaolima ni Wakenya wanakuja huko, Wachina wanakuja huko, Wajapani wanatoka huko, watu wa Zambia wanakuja wanawekeza hapa wanalima. Sisi tumekaa tunaangalia. Uchumi wetu utakuwa pia kutokana na kilimo, lakini ni swala la kuhamasishana. Lazima kilimo kifanyike kwa bidii na kwa ulazima kwa kila kaya huko kwenye maeneo tunayoyajua.